Pata mwamko mpya kwa kupigwa jeki na wakfu wa halmashauri ya ustawi wa chai KTDA. Wakfu huo unawapa wakulima wa chai pesa za kuimarisha biashara zao na kuboresha mapato ya wakuzaji wa zao hilo. Crispin Otieno anahudhuria hafla hiyo maeneo ya Machache, Bobasi, kaunti ya Kisii, na ungana nasi moja kwa moja. Crispin.
Nyamache Bobasi katika kaunti ya Kisii, ambapo hii leo mamlaka ama halmashauri ya ukuzaji chai nchini KTDA wamefika hapa. Viongozi wao wamefika hapa kwa nia ya kupiga jeki vikundi mbalimbali katika eneo hili la Nyamache, wale ambao wanahusika na masuala ya ukuzaji wa majani chai katika eneo hili. Na hii leo pia watakuwa wakipokea pesa ya kuwapiga jeki. Nataka tu kuzungumza na maafisa kutoka KTDA waweze kutuambia tu shughuli ya leo inahusiana na nini, ni pesa ngapi ambapo hii leo mnatarajia kuwapiga jeki nayo wakulima kutoka eneo hili. Tuambie unaitwa nani, alafu tuambie lengo la kuwa hapa leo.
Kwa majina naitwa Sudi Matara. Mimi ndiye nasimamia wakfu wa KTDA na tumekuja leo hapa Nyamache kwa sababu tunakuja, kuna wale wakulima ambao ni karibu 480 wamehitimu, walikuja hapa kufanya mambo ya biashara, kusoma mambo ya biashara, na kuna groups karibu 16 ambazo tutapiga jeki leo ili waendelee na biashara zao, kutoka wale ambao wanakuza miche, kuna wale ambao wanafanya kazi ya poultry, kuna wale ambao pia wanafanya mambo ya dairy. Na hata ukiangalia ule upande mwingine wa biashara kuna wale wanafanya tents na chairs. Ndio sababu leo tumekuja hapa kuwapiga jeki, kwa sababu tunajua ya kwamba wakati mwingine ile income ya tea farming peke yake haiwezi tosheleza mahitaji ya wakulima wetu.
Unaposema wakati leo hii mmefika hapa kuwapiga jeki, labda mnawapiga jeki kivipi?
Unajua tulianza kwanza kwa masomo kwa sababu inafaa wajue ya kwa vile wanaendesha biashara zao, na tulienda karibu modules 3 ndio wakatupatia business plan, na walitupatia business plan karibu 16. Hizi ndizo leo tutakuja kupatia karibu milioni 1.5.
Asante sana.
Yeah.
Shukrani. Hebu acha tuzungumze na baadhi ya washikadau katika sekta hii. Tuambie unaitwa nani, unapotangamana na wakulima katika eneo hili, hali ikoje?
Kwa majina mi naitwa Maxwell Nyanga Magoma. Mimi ndio mkurugenzi wa E-Zone ya Nyachek na mkurugenzi wa Nyamache Tea Factory na Itumbe. Nimefurahia sana kuwa na hii nafasi ya leo kupata wakulima wetu wengi. Hii zone sisi tuko karibu na Transmara na hata kuna watu kutoka Transmara wale wamefaidika kwa kupata seedlings za kutaka kukua na chai mingi, ndio nasi pia tuwe na volume kubwa. Na kuna wakulima wengine wangu hapa wengi wamefundishwa juu ya kuzalisha maneno ya ng'ombe, maneno ya kutengeneza sabuni, maneno ya kufanya entrepreneurship. Yaani hivi ni kusema tunawahitaji si wategemee peke yake chai, wategemee pia biashara fulani. Na tunasema asanti sana kwa KTDA, inatusaidia sana, inaendelea kusaidia, na hao wakitoka hapa vile unawaona wanaenda kuzalisha hii elimu wamepata kwa wenzio, na tukiwa tunawaelezea, unajua sasa inakuwa kama tuna cascade information kwa wengi, hiyo itasaidia wakulima wetu sana.
Asante sana. Nataka Lulu, nataka kuzungumza na huyu mama hapa ambaye pia ni mmojawapo ya wale ambao watakuwa wanapata fedha hizo. Hebu tuambie wewe unawakilisha kikundi gani na mmekuwa mkipitia changamoto gani kabla ya kupata ufadhili wa leo?
Kwa jina mimi naitwa Eunice Mura Omoyo. Kikundi yetu inaitwa Kegochi, lakini tunafata masomo kutoka kwa Nyamache. Imetuletea masomo, imetufunza sana kwa sababu hatukujua jinsi tutaweza kuwezesha biashara yetu, lakini imetuchuliza. Tunasema kwa yule ambaye alileta hii masomo, zamani tulikuwa tunafanya biashara, tukienda soko unanunua zile vitu yote, hata hujui bila utaweza kuweka pesa zako.
Uweke budget, ujue vile utafanya biashara, ujue vile utapata faida ama rusi ama umepata. Lakini kwa sasa tumejua kwa sababu tumesomeshwa na hii kikundi. Tumetusomesha, tumejua kila kitu ambayo tunatakikana kufanya. Sasa tunasema asanti. Yule yote amekuja hapa, mimi najua kila mtu anajua kuweka keeping record yake vizuri, kwa sababu tumesomeshwa, tumejua vile tunaweka, tunajua vile tunatengeneza vitu yetu, hatuwezi kuharibu. Tunasema asante sana. Sasa kitu kimetukosea sisi, tuko na kikundi ya sabuni ni financial ile ambayo tunawekelea biashara yetu tupate tupanue sana, tuuzie watu wetu. Tunataka usaidizi, mtusaidie ndio tupanue vikundi yetu, tujulikane kila mahali.
Asante sana. Na Mlulu, ulivyosikia hapo ni mmoja tu wa wale ambao watakuwa wanafaidika na fedha ambazo zinatolewa na KTDA. Unapotizama kando yangu, hawa tu ni wakulima ambao siku hii ya leo ndio wamefanya halmashauri ya ukuzaji chai KTDA kufika katika eneo hili la Nyamache ili nao pia waweze kupata fursa ya kukidhi biashara zao. Utakumbuka kwamba hawa ni wale ambao wanakuza zao la chai, na kando na kukuza zao hilo pia wanapewa fursa ya kufanya biashara mbalimbali kama njia mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba uchumi wao umeinuliwa. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutakuwa tukiendelea kutangamana nao hapo baadaye. Basi katika taarifa zetu zijazo tutakuwa tukiandaa kujua mengi zaidi na kuzungumza na wakulima wengi zaidi katika eneo hili. Lulu.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kutoka Kisii. Sasa moja kwa moja tunaelekea Kilifi.